Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum katika kipindi cha darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa hapa Kishki TV. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuwa na mwendelezo wa kusoma Babul Masajid, hadithi 205. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu ziwe juu yake, tumuombe Allah an yufaqihana fi ddin wa yuallimana at-ta'wila wa tafsir wa an yudhakkirana ma nasina wa an yuallimana ma jahilna. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yasturuni wa ana anzur ila al-habasha yal'abuna fil masjid. Alhadithu muttafaqun alayhi. Kutoka kwa mama wa waumini Aisha, Allah mwiye radhi, anasema hakika nilimuona Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, akinistiri mimi na ile hali nikiwatizama Wahabeshi, yalabuna fil masjid, wakiwa wanafanya michezo msikitini. Hadithi ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari rakamu 454, Muslim 792. Alhabasha ni akina nani? Jilu minan nas min sudi fi Afrika, ni kizazi au jamii ya watu weusi wa Afrika. Watusama biladuhum alana Ethiopia, na miji yao sasa hivi ni nchi ya Ethiopia. Wa asimatuha Addis Ababa, na mji mkuu ni Addis Ababa. Tahuduha shimalan Eritrea, kaskazini kwake inapakana na Eritrea. Wa sharqan Somalia, na mashariki yake imepakana na Somalia. Wa gharban Sudan, na magharibi yake imepakana na nchi ya Sudan. Dakhalaha alislam fil qarni sabi, wameingia Uislam tokea karne ya saba, lakini wao kama wao walihama na walikuwa katika nchi ya Saudi Arabia sasa hivi kwa maana ya Makka na Madina, enzi tokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yuko hai. Yalabuna yutlaqu al-la'bu ala kulli ma yal'abu bihi, inakusudiwa yalabu kila mtu kila mchezo atakaocheza mtu. Wa riwayatu Muslim, na mapokezi yaliyokuja kwa Imam Muslim, yalabuna fil masjidi bihirabihim, walikuwa wanacheza msikitini na vifaa vya vita, sio kwamba wanacheza ngoma na mziki. Unaweza ukashtuka kusema kwamba wanacheza. La, lam yakun yalabuna al-ughniya, hawakuwa wanacheza mziki wala kukata viuno, bali walikuwa wanacheza namna ya kujihami na adui, namna ya kujiokoa na namna ya kuweza kumteka adui na mambo kama hayo. Sasa tunapata mafunzo gani? Tunazungumzia mlango wa misikiti. Tunakuta hapa kuna hadithi inazungumzia Mtume alikuwa akiwatizama Wahabeshi wakiwa wanacheza tena ndani ya msikiti wakiwa na mkewe Aisha, Allah mwiye radhi. Alhabashatu jubilu ala hubbi llabi wattarab, Wahabeshi ni kabila ambalo wana desturi, tuseme ni desturi Ya kupenda michezo michezo. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallam samaha lahum biiqamati ardhihim hadha fil masjidi, Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake aliwaruhusu wafanye lengo lao hili au jambo lao hili, tena walifanyie msikitini. Muraiyan fi dhalika siyasatu shar'iyya hama. Na Mtume kwa nini alifanya hivyo? Kwa nini aliwaruhusu hawa Wahabeshi wafanye huu mchezo msikitini? Alikuwa anachunga na ana kiegezo cha kuwapa na kuwaonjesha kionjo cha kisheria ya kisiasa, ambalo kwenye hilo jambo ashara ilaiha fi baadhi al-alfadhi al-hadithi, limeashiriwa hilo katika baadhi ya matamshi ya hadithi hii, wa hiya i'lamu tawaifu allati lam tadkhulu fil islam li khawfiha min shiddatihi wa unfihi, ni kuwafahamisha wasiokuwa Waislamu ambao wanahofia kuingia katika Uislamu kwa kuogopa labda watanyimwa hichi na kile ambacho wao katika dini yao, katika desturi zao wanakifanya, wanaona tutanyimwa mambo mengi bana, ukiwa Muislamu utakatazwa hichi, utakatazwa hichi. Hapana, kumbe kuna yapo ambayo katika Uislamu hayajazuiliwa. Kwa hiyo Mtume swalla salam alitaka kuwaonesha wale ambao bado hawajaingia katika Uislamu kwamba Uislamu hauzuii kila kitu, unazuia yaliyo ya haramu na unaruhusu yaliyokuwa ya halali na yaliyokuwa yameruhusiwa bila ya kuwa na makosa yoyote, mtu anaweza kuyafanya wakati atakapokuwa amehitaji. Na wanshirah ilikuwa ni kuwaonesha kwamba dinu samah, Uislamu, innal islama dinu samah, Uislamu ni dini iliyokuwa ni ya kuruhusu, wanshirah yani ya kuwapa watu uhuru, wasia, na inawapa watu upana wa kujidai, la siyama min tilka tawaif, hasa hasa katika yale makundi makundi ya makabila na jamii tofauti tofauti, taifatul yahudi, kama vile makundi ya Kimayahudi, alladhina yanauna anhu wa yanhauna anhu, kuonesha yale makundi ya Kiyahudi yaliyokuwa yanawatishia na kuwakataza wengine kuingia katika Uislamu, wakiwaambia bwana, mkienda katika Uislamu nyinyi mtazuiliwa kadha wa kadha, mtakuwa hamna uhuru, itakuwa nyinyi ni kufanya tu ibada, mtakuwa hamwezi kufanya kadha wa kadha. Mtume swalla salam alitaka kuonesha na kubatilisha lengo lao hilo na kuonesha kwamba Uislamu hauzuii kila kitu, bali kunao mambo ambayo mtu anaweza kufanya kama mazoezi, kama michezo ambayo haina uharamu ndani yake, kama alivyowaruhusu hawa Wahabesh. Walidha jaa fi baadhi alfadhi alhadith, na imekuja katika baadhi ya matamshi ya hadithi hii, anna Umara ankara alaihim, Umari alivyowaona hawa mahabeshi wanafanya michezo msikitini akawakemea, sababu ilikuwa ni mtu mkali mkali tu. Sasa Mtume swalla salam akamwambia da'uhum, waache bwana, lita'lama alyahuda anna fi dinina fusha, waache ili mayahudi watambue katika dini yetu kuna uhuru. Wa anni bu'ithtu bilhanafiyati samha, na watambue kwamba mimi Mtume Muhammad nimetumwa kuja kutakasa imani kwa dini iliyotakasika, imani yake ni safi, haina shirki ndani yake. Lakini haina maana kwamba ni imani tu peke yake, bali inaruhusu hata watu kuwa na huru kufanya yale mambo yao ambao wanaweza kuyafanya yasiyokuwa ni yenye kuharibu dini yao. Jambo lingine ambalo lilipelekea Mtume swalla sallam kuwaruhusu, anna labihim kana fi yaumi idi, mchezo wao huo waliokuwa wanaufanya hawa Wahabesh ilikuwa ni siku ya Idi, na siku ya Idi wal ayati hiya ayamu farhun wa surur, wa surura, ni masiku ya furaha na kujiachia, watawassuun fil mubahat, na mtu kujiachia katika vitu vya halali. Ukitaka siku ya Idi kwenda kuogelea, nenda ukaogelea, muda wa kuwa umechunga mipaka, huwezi kujijumuisha na watu ukakaa uchi, hiyo sio halali. Lakini kuingia kwenye maji ukaogelea ukapiga mbizi ni jambo la halali. Siku ya Idi mnaweza mkaenda kufanya michezo ya kukimbia mbio, mnashindana kukimbia, nani ana pumzi zaidi, kuvutana kamba mfano, vitu kama hivi na vinavyofanana na hivi. Annahu la'ibu rijalun fihi khushuna, na ilikuwa ni mchezo wa wanaume ambao unaonesha ukakamavu wa hamas, na kwamba wao wana hamasa wa shujaa na ni mashujaa. Kwa hiyo ilikuwa ina malengo mengi hiyo michezo yao, Pia ilikuwa inawaweka imara kiasi ambacho muda wote ikitokea vita anakuwa Muislamu mkakamavu, mshupavu, wala sio legelege wala mlaini. Anna la'bihim biharabihim fihi tadribin ala shujaa, kule kucheza kwao na vifaa vya vita ilikuwa ni kuwaandaa kuwa ni mashujaa, walbasala, na kuwa wao ni imara, walqital, na kuwa wako tayari kivita, walistidadu liladui, na walikuwa wanajiandaa kuwa tayari na adui muda wote atakapojitokeza wanaweza kupambana naye. Wa fihi maslahatu shar'iyyatu ama, pia kulikuwa na maslaha mengine ya ujumla ya kisheria kama ilivyokuwa kuwaondoshea shaka wale ambao wanahofu kwamba Uislamu unazuia kila kitu, na kuonesha kwamba hapana, sio hivyo. Si mnaona hawa Wahabeshi wana michezo yao ya kule kwenye jamii yao, hapa wamekuja kuitekeleza kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena mbele ya macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakuwakataza, bali akawa anafurahika na kutizama vile wanavyokuwa wanacheza. Fasamahatu lislam wa yusrihi maa tilka almubararati alhadifa, ile ruhusa ya Uislamu na wepesi wake unakuwa umefungamanishwa na yale malengo ambayo yamelenga sawaghati qiyam mithla hadhihi fi lmasjidi an-nabawi sharif, ndiyo iliyopelekea kuruhusu mambo kama haya kutekelezwa na kufanywa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyotangulia katika darsa zilizopita siku za nyuma, tuliwahi zungumzia hapa katika mwanzo wa Babul Masajid, tulisema miongoni mwa risala, ujumbe unaoenezwa na msikiti, msikiti ni sehemu ya kuandaa jeshi, msikiti ni sehemu ya kuandaa jamii ya Kiislamu, iwe ni kitu kimoja, iwe ni jamii moja, iwe ni jamii imara, iwe ni jamii ambayo inasaidiana. Dhaifu anamkuta aliye na nguvu, anaongezewa nguvu yake. Aliye tajiri au aliye maskini anamkuta aliye tajiri msikitini, anasaidiwa. Aliye mnyonge anapewa kampani na wenzake msikitini. Kwa hiyo msikiti una malengo mengi na unayo mambo mengi, kama ambavyo ndio taasisi kubwa katika Uislamu au ndio msingi wa taasisi ya dini ya Uislamu inaanzia msikitini. Watu walivyopuza msikiti ndivyo udhaifu umeingia kwa Waislamu mpaka leo hii, na haiwezekani huu udhaifu ukaondoka mpaka pale tutakapoupa msikiti hadhi yake na nafasi yake iliyokuwa nayo tokea enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma raddu al-khaybara, amma raddu al-khabaru bi annahu mansukhun, ama jawabu ya kuwa habari hii eti imefutwa, au bi anna al-la'bi kharij al-masjid wa nahu dhalika, au kucheza eti walicheza nje ya msikiti na mfano wa hivyo, fataasufatin la dalilan alaiha wala sanadan. Haya ni maneno ya kuzua, hayana sanadi iliyo sahihi wala hayana dalili ambayo ni madhubuti. Wala yuaridhuhu ma akhrajahu Ibn Majah, na hadithi hii haipingani na hadithi aliyoifanyia takhrij Ibn Majah nambari 750 wa Tabarani fi al-Kubra, na Tabarani katika kitabu al-Kubra juzu ya 8 ukurasa 132, wal Baihaqi juzu ya 10 ukurasa 103, an Waila ibn Adi an Wailatu ibn Adi an Wailat ibn Adi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala jannibu masajidakum sibyanakum. Imekuja lafdhi hiyo jannibu, waepusheni misikiti yenu watoto, wa majaninakum, na wenda wazimu. Kwanza hii hadithi hii nataka ni kuweke wazi ndugu mtazamaji, fahaulai laisu bisubian. Kwanza waliokuwa wanacheza wale mahabesh hawakuwa ni watoto wadogo, wala bilmajanin, wala si wandawazimu, lakini pia alladhina yatuna bima yashghilu almusallina waqta sala, wale ambao wanawashughulisha wenye kuswali wakati wa sala. Sasa kingine kikubwa zaidi, hadha alhadithu dhaifun jidda. Hii hadithi aliyoifanyia takhriji Ibn Majah ni hadithi dhaifu mno kiasi ambacho qala Ibn Hajar lahu turuqun wa asanid kulluha wahia, inazo njia nyingi lakini zote ni wahia. Waqala Ibn Abdul Haqq la asla lahu. Ibn Abdul Haqq anasema kwamba hadithi hii haina asili yoyote. Hatuwezi tukaacha hadithi ya Bukhari na Muslim ya Aisha aliyomuona Mtume swalla sallam akiwatizama Wahabeshi, tuje tuchukue hadithi wahia tukataze jambo ambalo limeruhusiwa kisheria. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuendelea na darsa yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena kuendelea na hadithi yetu tunayoisoma sasa hivi. Katika hadithi iliyopita kwamba mama yetu Aisha, Allah mwiye radhi, alimuona Mtume swalla sallama akiwa anatizama Wahabesh wakiwa wanacheza msikitini. Tunajifunza pia ndani yake dalilun ala anna almar'a tanzuru ila rijali alajanib, mwanamke anaweza akawatizama wanaume ajnabia idha lam yakun dhalika nadharu shahwa, ikiwa kuwatizama kwenyewe si kwa shahawa, si kwa matamanio. Kuna kitu anashangaa tu ile michezo michezo anazubaa, lakini hatizami kwa maana ya kuwatamani. Wa fi lhadithi bayanu yusri sharia wa samahatiha, na katika hadithi hii tumeonyeshwa uwepesi wa sheria ya Uislamu na urahisi wake. Wa anna nahjaha mukhalifu lima alayhi kathiru min almutashaddidin walmutanatti'in, manhaj ya dini yetu ya Uislamu ambayo ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inatufunza tofauti kubwa walionayo baadhi ya watu ambao wanafanya dini hii iwe ni ngumu, tena wenye kutia uzito katika dini. Alladhina yarauna dinu shiddatun wa jafa, ambao wanamtizamo dini ni kuwa ni kukaza kila kitu na kuwa mkavu katika kila kitu, wa ghildha, na hasira na ukali, wa unfan. Faqad jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja hadithi kwa Sahihi Bukhari nambari 3931, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam dakhala ala Aisha, Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake aliingia kwenye nyumba ya Aisha, kwa Aisha ayamu Mina, masiku ya Mina wakiwa haji viwanja vya Mina. Wa indaha jariyatan, tena Mtume Aisha akiwa na vibinti viwili, vijakazi viwili, tughaniani bighinai Bughathun, wakiwa wanaimba nyimbo za Bughath. Fattaja ala firashihi, Mtume swalla salam akalala kwenye tandiko lake. Wahawala wajhahu, na akageuza uso wake upande ambao hawako wale mabinti. Fadakhala Abubakar, akaingia Abubakar akakuta hiyo yale mazingira. Fantaharahuma, Abubakar akaona he, kulikoni hapa kwa Mtume kunaimbwa tena wanawake wanaimba, akawakataza. Fakashafa an wajhihi, akafungua uso wake. Waqala ya Ababakar, Mtume akafungua uso wake akainua akamwambia, ya Abubakar, we Abubakar, dauhuma, achana nao hao, inna likulli qaumin ida, watu kila jamii ina sikukuu yao, wa hadha iduna, na hii ni sikukuu yetu. Fahadhihi samahatu alislam wa ahkamihi, huu ndio wepesi wa Uislamu na hizi ndio hukumu zake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaimba. Ama istighlalu hadhihi nusus asharifa wa amthaliha, ama kuzitumia dalili hizi za kisheria tukufu na mfano wake wa istighlali samahatul islami, na kuchukua urahisi wa Uislamu liifishai laghani almuharrama, na kueneza nyimbo za haramu za zinaa na miziki inayolingania uovu, walmajalisul khalia, na vikazi vya watu kukaa uchi, wala aswati alfatina, na sauti za kufitini, arraqiqa, tena zile laini na nyororo, arrakhima, zile zenye kuvutia, walmunadharatu almukhajjala, na mahojiano ya ovyo. Hadha la yajuz, hii haifai. Mtu asi akatolea dalili, bwana wewe umetuambia hapa sasa Mtume swalla salam amesikia wale vijakazi wanaimba. Ni vijakazi watumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe anayekuimbia ni mtumwa, sio mtumwa wako kwanza. Hao ni wanamuziki wako huru, tena wanaimba nyimbo za haramu, mambo ya ovyo, ya mapenzi, mambo ya ndani, ya kitandani na mengineyo yanayofanana na hivyo. Kwa hiyo hizo nyimbo hazifai na ni haramu, tena kwa sauti zile ni sauti za kulegeza na kuvutia. Kwa hiyo hailinganishwi hili na lile lililokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala aswatu alfatinatu arraqiqa arrakhima walmunadharati almukhajjala fahadha la yajuz, fahadha shay'un wa hadha shay'un akhar. Kile kilichokuwekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kingine, na hichi wanachokifanya wanamuziki wetu na wasanii wetu ni kitu tofauti kabisa ambacho kimekemewa na sheria tokea enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia na Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Walislamu wasatun baina alghali waljafi, Uislamu uko kati na kati, yale ambayo hayaruhusiwi inakataza, yale ambayo yanaruhusiwa hayakataliwi. Wallahu alhadi ila sawai sabil, na Allah atuongoze katika njia iliyonyoka. Ndugu mtazamaji, tuende katika hadithi nyingine nambari 206. Wa an Aisha radhiyallahu anha qal radhiyallahu anha anna walidata sauda kana laha khiba'un fil masjidi fakanat ta'tini fatuhaddithu indi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Aisha, Allah mwenye radhi, hakika kulikuwa na kijakazi cha Sauda, kana laha khibaun fil masjid, alikuwa na kama hema msikitini. Fakana taatini, alikuwa akinijiria, fatuhadithu indi, anakuja kunisimulia na kupiga story nyumbani kwangu. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi iko Bukhari na Muslim. Walida al-amatu as-sabia ila an tablugh, ni kile kitumwa lakini cha kike chenye umri mdogo ambao chini ya kubaligh. Jamuha walaid, wingi wa neno walida ni walaid. Khibaun bikasri al-kha al-mu'jama thumma muwahhada tahtiya fahamzatun mamduda, kisha ba yenye nukta moja chini na hamza yenye kusimama. Khaimatun takunu min wibarin au sufin, ni hema ambalo limetengenezwa na nyuzi au sufi. Wakad takunu min sha'rin au nywele. Jamuha akhbia mithlu kisan wa akisa, mfano wa neno kisana wa akisa. Watakunu ala umudaini au thalatha, ina nguzo mbili au tatu. Wama fawqa dhalika fahuwa baitun, na ikiwa zaidi ya hapo inakuwa ni nyumba. Sasa kuna maana gani katika hadithi hii? Hadhihi alwalida sauda kanat lihayi min alarab, huyu mjakazi mweusi alikuwa ni moja ya anatokea mitaa mitaa ya mabedui. Faataquha, wakamwacha huru. Fajaat ilnabii sallallahu alaihi wasallam faaslamat, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Fakana laha khibaun fil masjidi nabawi, alikuwa na kitu kama kihema kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa anaenda analala pale. Fakana tati ila Aisha, alikuwa akitoka kwenye hema lake kule msikitini anaenda kwenye nyumba ya Aisha, fatatahaddathu indaha, akawa anaenda anapiga story kwa mama. Alhadithu yadulu ala jawazi liqama, hadithi inaonesha inafaa kuishi, walmanamu fil masjidi, na kulala msikitini, hata minan nisa, hadi hata wanawake inaruhusiwa. Ndiyo, inaruhusiwa wakiwa katika hali zisizokuwa haziruhusiwi. La siyama liman lam yakun lahu ma'wa yuqimu fi, hasa hasa kwa mtu ambaye hana makazi, ataenda wapi?
Nyumba ya kwanza kama umekosa sehemu ya kufikia, fikia msikitini. Kama kana ahlu sufa mulazimina safata fil masjid, sufata fil masjid, kama ilivyokuwa watu wa Sufa walikuwa wana zawia yao, kona yao msikitini. Jambo lingine tunalojifunza kupitia hadithi hii, jawazu darbi alkhubau walkhaima fil masjid, inafaa kusimika hema msikitini. Lilmuqimi fihi walmu'takif, kwa yule atakayeishi mle na atakayekaa itikafu. Idha lam yudayiq ala almusallin, pale ambapo hema lako lisije ikawa ni kero msikitini, linazuia safu watu kuswali msikitini kwa sababu ya kuwa limechukua nafasi. Fa in dayyaka uzila, kama litabana nafasi litaondoshwa. Lianna hajatuhum alama ila alibada muqaddamatun ala hajatihi alkhasa, kwa sababu haja ya watu wengi ya watu kuja kuswali na kupata jamaa msikitini itatangulizwa zaidi kuliko wewe mtu mmoja ambao umekuja kulala tu msikitini. Kwa hiyo tutaliondosha kwanza, utakapokuwa unataka kulala ndio utaliweka. Ashabu sufa wa huwa makanu mudhallalun fil masjidi nabawi, kulikuwa na sehemu ambayo imewekewa vivuli msikitini. Hum taifatun min fuqarai, ilikuwa ni kundi la mafakiri as-sahaba almunqati'ina lilibada, wale ambao wamejitenga wao kufanya ibada kwa sababu hawakuwa na kazi rasmi ya kufanya, bali ikipatikana kibarua anaenda anafanya, hana hata makazi, kwa sababu walikuwa wanatoka katika miji yao, wanatoka mbali, ameacha kila kitu chake, akifika pale anakuwa ni maskini hohehahe, kwa sababu hana kianzia maisha mpaka atakapokuja kupata baadaye, naye anajiendeleza katika maisha. Wa fi nafsi al-amri mustaiduna liljihadi, sio kuwa walikuwa ni watu wa hovyo, bali walikuwa ni watu imara, wako msikitini, hawana kazi rasmi, wanafanya vibarua vibarua tu, lakini ikipatikana limepigwa paredi la kwenda vita wako tayari, kwa sababu walikuwa ni watu imara. Wa nasr dini llahi wa i'lai kalimatihi, walikuwa wako tayari kunusuru dini ya Allah na kuinua neno la Allah tabaraka wa taala. Fahum hina yahsulu an-nafir au al-umuru al-hama lilislam walmuslimina fi muqaddimati as-sufuf, ilikuwa ikitokea jambo la haraka wao ndio wako mstari nambari 1. Wayahmiluna amra almuslimina, walikuwa pia wanabeba sauti ya Waislamu. Kama yatadharau bidhalika juhalu almutasawwifa ila alinqita'i fi zawiya, kama wanavyodhania baadhi ya wasiokuwa na ufahamu, wale ambao wanakaa msikitini tu wao wanafanya ibada. Unakuta hata ukimwambia ainue kitu kidogo hawezi, chepe tu ya kubeba mchanga hawezi. Watu wa leo hii, masufi wa leo, unakuta yeye ni dhaifu kwenye mwili wake dhaifu, hana analoliweza, alafu bado anadai yeye ni nani? Ni sufi. Masufa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa ni watu mashupavu wakakamavu, ikilikipigwa paredi la kwenda vitani wako mstari wa mbele, na wao ndio ambao watapambana mpaka wanawahofisha maadui. Sio leo hii mtu anajidai yeye ni sufa, anakaa msikitini tu, akiambiwa chukua hata chepe tushiriki hapa tujenge choo cha msikiti hawezi. Haikuwa hivyo. Falislamu dinu futuwatun wa nashatin wal haraka, Uislamu ni dini ya ukakamavu na uchangamfu na haraka. Walaisa dinu almaskana walinziwa, na wala sio dini ya kukaa kulegealegea, walintiwa na kutulia. Falmuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almumin aldhaif, muumini mkakamavu mshupavu ni bora kwa Allah kuliko muumini dhaifu legelege. Falinziwai walintiwai walbu'du an ahwali almuslimin, kulegea legea na kukaa hovyo hovyo na kuwa mbali na majukumu wa mahami umuri salbiyatu la yardaha alislam, hiyo ni jambo ambalo Uislamu hauridhii wala hautaki watu walegevu legevu katika dini yetu ya Uislamu. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi chetu. Nasalullaha jalla wa ala an yufaqihana fi dini wa yuallimana at-tawila wa tafsir wa an yuallimana ma jahilna wa an yudhakkirana ma nasina wa an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana al-batila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.